Na mwali wa ubingwa, kombe la ubingwa hilo linaingia kwenye gari. Fiston Kalala Mayele aliyeshiriki kwenye jukumu kubwa hasa la kuona namna gani ambavyo Yanga Afrika wanapata mafanikio makubwa kwa msimu huu. Amewaonyesha wananchi, sasa analinyanyua juu tayari rasmi kwa ajili ya kulitembeza kombe kwa wananchi waweze kuliona ndani ya dimba la CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Tunaweza kusema yeye ndiye mpambanaji nambari uno ama nambari moja kwa kile ambacho amepambana kweli kweli, japo hakupambana peke yake, lakini kwa nafasi aliyoionyesha, mchango wake kwenye klabu, naweza kusema amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu wa pili mfululizo, kwa msimu mwingine mfululizo ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni shangwe ndani ya uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya, wananchi wakiwa wanalishuhudia kombe likiwa sasa juu ya kichwa cha mwamba Fiston Kalala Mayele Predator, nyota na mshambuliaji nambari moja, mfungaji bora kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na magoli 7, lakini na aliyekuwa pia kinara wenye kikosi cha Young Africans kwa mwaka 2022 2023, lakini vivyo hivyo kwa mwaka 2021 2022. Fiston Kalala Mayele pengine inawezekana kwa mwaka 2022 2023, kama alivyothibitisha yeye mwenyewe kwamba ni miongoni mwa msimu bora zaidi yeye kupata mafanikio kubwa zaidi akioanisha na kile alichopata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, uchampioni, ufungaji bora aliopata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Anajivunia kuwa Young Africans, japo hajaweka wazi baada ya hapa safari inakuwaje, lakini akithibitisha kwamba bado michuano inahitaji kuona namna gani ambavyo kwenye mechi inayofuata mchezo kwenda kucheza dhidi ya Azam kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, bado ni mchezo mgumu na wana nafasi hiyo kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mchezo huo, lakini jukumu kubwa lililopo ni kuona wananchi wanafurahia, wananchi wanaenjoy, wananchi wanapata kile ambacho wanaweza kukipata, hususan kile kama kile ambacho walikipata kwa msimu uliopita. Wana ngao ya jamii ambayo tayari wamekwisha kuitoa, wana kombe la ligi ya NBC Tanzania Bara kama unavyolishuhudia, lakini wanaitafuta kombe la Azam Sports Federation Cup ambao wao pia ni mabingwa watetezi wa kombe hilo. Kwa hivyo hapana shaka yoyote, sasa shughuli inaanza, safari inaanza ndani ya gari Harrier kuona namna gani ambavyo ina jukumu kutembeza ubingwa, kutembeza kombe la ligi ya Tanzania Bara, namna ambavyo wanaangalia mazingira mazuri, kuona jinsi ambavyo wanalitembeza kombe hilo, kuona jinsi gani ambavyo linapata nafasi wananchi Young Africans kwenye kile ambacho wamekipata kwa msimu mzima Yanga Afrika sasa ubingwa ambao wameupata kwa namna ambayo kile ambacho amekipata Fiston Kalala Mayele Predator akiwa anaongoza mbele akiwa na gari ya polisi na kile ambacho kinatokea ubingwa huo. Shangwe kwa wananchi hapa mkoani Mbeya, shangwe tamatika kwa mchezo wake wa duru la 30 ambalo ndilo limehitimisha shughuli zote, limehitimisha zoezi zima la namna ambavyo wamepambana kwa takribani msimu mzima. Hapa ni kombe linatoka ndani ya uwanja wa CCM Sokoine mkoani Mbeya. Kombe linatembea ndani ya uwanja wa CCM Sokoine. Shangwe kwa mashabiki hapa katika dimba hili la CCM Sokoine. Ni Predator Fiston Kalala Mayele akiwa sambamba na mchezaji mwenzake Kennedy Musonda wakiwa wanafurahia kile ambacho wamekipata, ikiwa inatoka hivyo msafara wa kulitembeza kombe kikosi cha Young Africans kiwa juu wenye gari ya Harrier, namna ambavyo wanafurahia Predator Fiston Kalala Mayele akiwa na nyota mwenzake Kennedy Musonda wakiwa na shangwe kweli kweli, mashabiki wakiwa wanakimbilia kushuhudia kile ambacho pengine hawakukiona kwa msimu. Shangwe kweli kweli, nasikia hizo. Msafara wa kuliendesha na kulisafirisha kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mabingwa Young Africans ndio hivyo unavyotoka kwenye uwanja wa CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Shangwe kwa mashabiki, shangwe kweli kweli, wakiwa wanafurahia mashabiki wa wananchi Yanga Afrika kwa kile ambacho wamekipata ndani ya lango la kuingiza magari hapa katika dimba la CCM Sokoine mkoani Mbeya. Mchezaji Mudathiri Yahya hapana shaka shangwe limemzidia, ameachwa na usafiri, anajaribu kutafuta nafasi ya kukimbilia usafiri ili mambo yaweze kwenda kwa uzuri zaidi, lakini hivi ndivyo ambavyo hitimisho La ligi ya kandanda Tanzania bara msimu wa mwaka 2022-23 unahitimishwa hivyo kwa championi Yanga Afrika kupata zawadi yake aliyoipambania kwa msimu mzima. Hakupambana peke yake, wapo wengi waliopambania ubingwa, lakini aliyefanikiwa kupata ni mwingine na si mwingine ni Dar es Salaam Young Africans, machampioni wa ligi ya kandanda Tanzania bara. Usalama huko wa kutosha kwelikweli, asikwambie mtu. Ulinzi huko wa kutosha kwelikweli kutoka kwa jeshi la polisi, na hivi ndivyo ambavyo kombe linaendeshwa. Kombe linasindikizwa na usalama wa hali ya juu kwelikweli. Kuna mwamba anaomba lift hapo. Kuna mwamba anaomba lift pale. Sio mchezo. Kuna mwamba anaomba lift kwenye gari ya polisi. Hakuiona ile statement ya kwamba polisi hawana utani na mtu yoyote. Hakuna utani. Lakini ndivyo ambavyo hitimisho la safari ya ligi kuu NBC Tanzania bara inahitimishwa hivyo, hususan hapa katika dimba la CCM Sokoine mkoani Mbeya, kwa mwenyewe bingwa mpya wa ligi ya kandanda Tanzania bara.